Na timu ndo ziko tayari kuingia sasa uwanjani kama ambavyo unaona marefari wa pande wa maeneo yote uwanjani kusimamia sheria 15 17 za mchezo huu anaingia uwanjani. Anaonekana Irene Kisisa, team captain wa under 17, kupata ushindi ambao ni muhimu hapa. Wanapeana mikono wachezaji na waamuzi wa mchezo huu, na mchezo huu unakwenda kusimamiwa na waamuzi. Unaweza ukaona hii hapa ni lineup kwa upande wa Tanzania, kikosi kilichoanza leo katika safu ya ulinzi. Unaweza ukaona hawa ni Tanzania, safu ya ulinzi hapa. Hii ni upande wa Uganda. Hawa ndio wachezaji ambao wameanza: Daphne Nyang safu ya ulinzi, lakini mbele pale kama kawaida wapo waamuzi wanakubaliana mambo mawili matatu ili waweze kugawana majukumu na mambo mengine yaendelee. Tanzania moja kati ya timu 20 ambazo ziliingia ya wakubwa ile katika michuano haya. Emma Paulo Novo ameruhusu mchezo kuanza. Tusubiri, hizi ni dakika 45 za kipindi cha kwanza, mchezo wa kuwania kutafuta tiketi ya kushiriki michuano ya kombe la dunia mwaka 2020 nchini India. Uko na mimi Gwalugano Richard Mwakalobo, niko pia na Pendo Kamba. Nini kitatokea? Masaka anaikuta, anajitangulizia Masaka katika 18, topas moja ya mwisho kule, lakini haina mtu. Haya, nini kitatokea? Amekataa Uganda. Haya, Irene Arias Kisisa aizuia Daphne Nyaenga. Shambulizi moja la ghafla sana wamelifanya Tanzania, maridadi. Unaweza ukaona jinsi ambavyo ilifanyika.
Na bila shaka team captain Aileen Kisisa anafanya moja ya majaribio mazuri kabisa.
Juliet Nalukenge natangulizwa, lakini nyuma kule. Haya, bado Uganda wanatengeneza nafasi, wanaweka kwenye kamba Uganda. Bao la mapema kabisa anaweka kwenye kimia Fauzia Najjemba, yule yule pacha wa Juliet Nalukenge, wafumaniaji wa nyavu. Aisha Mrisho haelewi afanye nini, anatazama tu, tazama ilivyokuwa.
Ndani ya dakika 5 tu Uganda, dakika 5 zimewatosha kutangulia hapa katika dimba la taifa Dar es Salaam. Unaweza kuona namna ambavyo alikwenda akajaribu kujikunjua, akapiga pembeni na basi golikipa hakuona, ulipita pembeni tu kidogo na basi akafanikiwa kuruhusu bao. Uganda sasa wanatangulia.
Eva Paula Nova ameruhusu. Haya, ameidaka kiwepesi kabisa Daphne Nyaenga. Haya, na block sisa, lakini unapotelea miguuni mwa Uganda. Haya, nafasi nyingine tena kwa Uganda, lakini anakosa utulivu Margaret Kanihura. Haya, wanageuka tena Uganda. Fauzia amemchukua mfungaji wa bao la kwanza huyu Fauzia, lakini anakataa. Haya, nini kinatokea hapa? Mwamuzi anasema kipa
Tayari amekwisha kuokoa vizuri na ukaenda mahali salama. Unaweza kuona namna ambavyo mpira ulichezwa, Asha Mrisho akaiokoa,
kia anaijaza hiyo. Haya, nini kitatokea? Nafasi Protasia Pius alikuwa na utulivu, alitazama mpira umedunda aupeleke wapi, ni vipimo tu
havikutimia sawa sawa.
bila shaka. Yes, Kisisa Irene anapunguza mwendo. Haya, Asha Masaka, Asha anapunguza, Asha Masaka, bao lake la nne katika michuano hii ya kutafuta tiketi ya kushiriki michuano ya kombe la dunia.
Kwa wanawake umri chini ya miaka 17, ana level, wanakwenda pembeni, wanajiachia.
Goli la kwanza kwa timu ya taifa ya Tanzania limefungwa na mchezaji jezi namba 10 Aisha Masaka.
Tazama, tazama, maridadi sana. Shangwe hii inaonekana kwa mashabiki hao wanafunzi. Yuko chini Daphne Nyayenga, haelewi nini kimetokea, wamemkata maini kabisa.
First goal for Tanzania national team by player jezi namba 10 Aisha Masaka.
Tazama move hii, Kisisa aliacha kwa Asha Masaka, Masaka akapunguza, Mashaka akaachia bonge moja la shuti.
Tanzania 1 Uganda 1.
Dakika ya 28 Aisha Masaka anaipiga katika kunako klabu ya Alliance, ameweza kuisawazishia timu yake ya taifa ya Tanzania bao tamu, bao maridadi kabisa, na anawapa furaha.
Esther Mabanza inaonekana wanaonana pembeni kule. Haya, Masaka, namna nzuri ya mawasiliano walionayo wanapocheza wawili.
Na bila shaka
Mabanza akikimbia na mpira anajua kufanya jitihada kubwa kupata mpira ule. Haya, anaurudisha Protasia Pius Mbunda. Krista John tena, Krista inagonga mwamba kiutani utani, bila shaka alielewa anachokifanya. Tazama, tazama,
naam, alifanya ile turning nzuri na akajikunjua kisawasawa.
Meliana anaipeleka moja kwa moja kumtafuta Asha Masaka. Asha Masaka kwenye nafasi, lakini firimbi imesikika. Bila shaka alikuwa amejenga kibanda kari. Tazama, kwa mujibu wa marejeo ya picha hapa, ule Masaka anaupata ule mpira. Masaka kwenye box atafanya nini? Anapambanisha huku. Haya, Krista John, goal kick
Afanya tena kwa mara nyingine,
kutoka.
ni ule mpira ambao ulitoka kwa Aisha Masaka, Krista John akajaribu kupiga,
Haya, katika nafasi anapiga pale, napiga makofi. Bakari Shime anasema good try, good try, yani jaribio maridadi.
na bila shaka kilichomchanganya yeye ni kwa sababu tayari kwanza alikuwa amekwisha kuwekwa, wanasema kwamba
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika, timu zote mbili zikiwa zinatoka na bao moja mkononi, yani 1-1. Na kuna mabadiliko ambayo yamefanyika kwa upande wa Uganda. Kuna mabadiliko ambayo yamefanyika upande wa Uganda. Ametoka Samali na Kaswa, ameingia mchezaji mwenye jezi nambari 2 mgongoni.
Mchezaji jezi nambari 2 Gillian Akadinda. Substitution for Uganda national team.
Haya, mchezo umekwisha anza
Out player jezi namba 9 Samalie Nakachwa.
haraka. Mchezo umekwisha anza, 1 kwa Tanzania, 1 kwa Uganda.
Jezi namba 2 Gillian.
Rosi Mpoma, Gillian Akadinda anajaza katikati kule, Juliet Nalukenge control anaachia kule, lakini anafanyaje kule? Haya, Uganda bado wako kwenye nafasi ya kutafuta chochote kitu. Aisha Mrisho ni kona sasa kuelekea Tanzania. Tazama, anacheza Mrisho. Haya, bado iko, inarudi tena kwa Krista. Krista anapunguza, Krista kwa nyepesi, anataka kufanya jaribio.
na
Hata hivyo, faida ambayo anaipata ni foul ambayo ilichezeka hapa. Unaweza ukaona pigwa mguu mmoja hivi kwa nyuma, kitu ambacho si sana. Sema Masaka, Aisha Miss Masaka, ilikuwa ni goal kick. Analeta pembeni huko, anawekwa buti lakini anakoma. Aisha Hamisi Masaka kwenye 18 anapiga uta ile, haina mtu, anaweka cross iliyochapwa kofi. Tazama, ilipishana na Mpoma ikakutana na Fumukazi Ali, lakini Fumukazi mpira kukaa vizuri kwenye mguu. Esther Mabanza nagonga ukuta ule, inakuwa ni kona.
kamweka mwingine ambaye atakuwa amempa maelekezo, yale maelekezo yatafanyiwa kazi kwa 98% hivi bila shaka.
Washabiki unaweza ukaona katika sura nyingi tu, wapo ambao wanashangilia iwe 1-1, lakini wapo ambao wananyong'onyea, huwa wanapenda Timu itangulie. Bakari Shime Chawi Mweusi yuko na Edna Lema, kocha msaidizi.
Alikuwa amezongwa na watu Aisha Mrisho.
Haya, nini kinatokea pale? Kuna makosa ina Rosi Mpoma bila shaka.
Anatoka mchezaji jezi nambari 20 Rosie Mpoma, nafasi yake inachukuliwa na mchezaji jezi namba 6 Joyce Charles.
Sasa anaingia Joyce Charles.
Substitution for Tanzania National Team.
Haya, ameiba katika nafasi Krista, lakini goal kick.
Inachukuliwa na mchezaji jezi nambari 15 Namugerwa Gloria. Substitution for Uganda National Team.
Haya, kama nilivyokuambia, sijui kama Grace angerudi na mabadiliko yamefanyika moja kwa moja.
Out player jezi namba 11 Aluka Grace. She is replaced by player jezi namba 15 Namugerwa.
Ameingia Mabanza, Esther Mabanza anachukua Krista John Bahera, Aisha Hamisi Masaka. Nini? Mwamuzi ameweka kati, ni penalty. Mwamuzi ameweka kati. Benchi la ufundi Tanzania wanashangilia. Mwamuzi ameweka kati, anawaambia leteni mpira hapa. Protasia Pius Mbunda pia furaha. Tazama ilivyokuwa.
Unaweza kuona namna ni dhahiri kabisa hii ni penalty ambayo mwamuzi ameitoa kwa sababu Aisha Masaka alikuwa katika eneo la hatari na alikuwa na ule mpira tayari akiwa katika movement ya mpira.
Aisha Khalfan Masaka anatoa nje, anakosa penalty. Masaka anakosa penalty, maumivu yale, anajifunika kichwa, anajilaumu.
Na bila shaka ni kitete kile ambacho alikipata. Alikuwa anaangalia golikipa amekaa wapi, apige wapi. Sasa alivyoona golikipa anaelekea, dakika nazo zinayoyoma kweli kweli.
Irene. Haya, katika nafasi nyingine sasa, wakati wa kusaisha, Aisha Hamis Masaka anawaleta Tanzania, anawaleta Tanzania, anawaleta Tanzania katika hali ambayo wengi walitarajia. Tazama wachezaji, amekunja mikono yake, ameigusanisha na inua juu.
Imefungwa na mchezaji jezi nambari Masaka.
Aisha Masaka anaamua kujirudisha mwenyewe mchezoni kwa sababu alijilaumu sana baada ya kupoteza ile penalty.
Second goal for Tanzania National Team. By player jezi namba 10 Aisha Masaka.
Lakini unaweza kuona move ya mpira ilivyoanza.
Tanzania 2, Uganda 1.
Mpira ukaenda kumkuta Aisha Masaka akiwa katika nafasi nzuri kabisa. Naam, akaamua kunyosha mwenyewe pembeni kule na kusawazisha yale makosa ambayo aliyafanya awali na kurejesha bao lile kwa timu yake ya taifa ya Tanzania. Sasa wanaongoza kwa bao 2.
Bao mbili kwa Tanzania katika mchezo huu, lakini ni bao la tano katika ile top scorers wa michuano hii.
Zimeongezwa kukamilisha mchezo huu.
Margaret. Haya, Uganda bado nao wanajaribu kutafuta chochote kitu.
Additional time
Je, watapata? Anafanya, anapunguza, anacheza maridadi sana ile anafanya, anacheza vizuri Lucia Sabas Mrema. Haya, amezidiwa nguvu Margaret, mshindikana. Ah, bwana wewe, mambo hayo. Kutangulia raha. Aisha Hamisi Masaka anapoteza mpira huko huko na mpira umekwisha, mpira umekwisha. Mchezo wa kwanza, raundi ya kwanza katika hatua hii ya kutafuta tiketi ya kushiriki michuano ya kombe la dunia nchini India mwaka 2020, yani mwaka huu mwishoni. Tanzania inapata ushindi wa bao 2-1 hapa. Aisha Masaka mfungaji wa mabao yote mawili. Tanzania ikitokea nyuma ikitanguliwa bao moja, akisawazisha Masaka na kuiongezea bao jingine. Yuko chini pale Fumu Kazi Ali, bila shaka ni ule uchovu wa kazi ngumu ambayo imetokea hapo.
mpira umemalizika.
Aisha Masaka anazungumza na kocha wake kule pembezoni ya under 17 na Uganda under 17.
Uganda 1.
Na hizi ni takwimu za dakika 45 za kipindi cha pili. Shots on target mabao matano kwa shots on target ni 5 kwa Tanzania, 6 kwa Uganda. Shots on target 12 kwa Tanzania, 4 kwa Uganda. Kona 7 kwa Tanzania, 4 kwa Uganda. Faulo 10 kwa 11, offside 2 Kwa 2, yellow cards 0-2, red card hakuna pande zote mbili. Ball possession ni asilimia 59 kwa 41. Tanzania 2 Uganda 1. Kwa niaba ya Pendo Kamba, mimi ni Gwalugano Richard Mwakalobo, nikutakie wakati mzuri ukiendelea kuitazama Azam Sports 2, wakati pia ukiendelea kungoja matangazo ya VPL Simba KMC hapa Taifa Dar es Salaam. Jioni njema.